Naitwa Captain Mali, meneja mauzo na masoko kiwanda cha maji cha Uhuru Peak ambao ni kampuni tanzu ya SUMAJKT.
Pengine leo mmepata nafasi pia ya kuhudumia shughuli hii ya NBC Dodoma Marathon. Kubwa zaidi ambalo mliliwini mpaka mkapelekea kuwini kuwa moja kati ya watu ambao mnatoa huduma ya maji hapa ni kipi?
Unajua hii kampuni yetu ni kampuni kubwa na sisi tunafanya kazi sehemu mbalimbali. Katika kushiriki katika vitu kama hivi tunashiriki sana. Kwa hiyo sisi kama watu wa masoko na mauzo tuliweza kwenda moja kwa moja na kuonana na viongozi wa NBC na kuwashawishi kibiashara kuweza kushiriki katika shughuli kama hii.
Pengine kuna hati punguzo yoyote ambayo mmewapa ili mpate soko zuri kwenye shughuli hii ya leo?
Hiyo ipo. Tulichokifanya sisi kama SUMAJKT Bottling Company Limited tumewapa punguzo kwamba wamenunua maji katoni 5,000 na sisi tumetoa ofa ya kuwasafirishia bure mzigo wote kutokea Dar es Salaam hadi hapa Morogoro.
Kutokea Dar es Salaam
Kwa hiyo tulitumia hapa Dodoma.
hapa Dodoma
Kwa hiyo tulitumia zaidi ya shilingi 2,400,000 kusafirisha ya usafirishaji ambayo hiyo imetufanya kuingia kuwa kama wadau wa shirikisho hili.
ya usafirishaji. Pengine sasa kuna watu wengine ambao wanatamani kujua SUMAJKT kutokana na hii kampuni yake tanzu ya Uhuru Peak Drinking Water, kuna maji ya lita ngapi au mililita ngapi kuanzia mpaka lita 18, yani inaanzia ngapi mpaka lita 18?
Maji ya Uhuru Peak ambao yapo chini ya SUMAJKT Bottling Company Limited. Tunatoa maji katika ujazo mbalimbali. Tunaanzia milizi 350, kuna milizi 600, kuna milizi 1000, kuna milizi 1600 ambayo muda mwingine unaita 1.6. Tuna lita 13 na lita 18. Pia tunao maji ya ujazo wa milizi 350 tumeatem kama ya Premier, na sita pia yapo ya Premier. Hayo viwango vya ule ubora wa maji ni ule ule, lakini chupa iliyokuwa imeboreshwa.
Utofauti sasa wa neno premier na neno regular ni upi?
Premier ni executive. Executive. Ukiangalia kwenye ofisi mbalimbali za serikali, bungeni, ofisi zote za taasisi zote zinatumia maji ya Premier.
Na hii sasa ya mils 350 kwa kawaida bei yake ya halisia kabisa ni shilingi ngapi?
Kwa bei ya kiwanda ni shilingi 2400, lakini ukitaka kusafirishiwa mkoa wote unaongeza ile gharama ya usafiri.
Ambayo ni kiasi gani pale kwenye kila katoni moja?
Inategemeana. Kwa Dodoma ukitaka yaje Dodoma, nauli yake kwa katoni moja ni shilingi 500.
Kwa 2400, 500, 2900.
400 jumlisha 500 ni 2900. Ndio.
Kwa hiyo mtu anafikiwa na maji kwa 2900 ambayo ndani yake anakuwa nani chupa ngapi hizi?
Anafikiwa na maji mpaka pale. Haya ya milizi 350 ndani hapo chupa 12. Ya milizi 600 yana chupa 12. Milizi 1000 yana chupa 6. 1.6 yana chupa 6. Huo ndio ujazo na aina ya maji.
Okay. Zile sasa lita 18 zinapatikana kwa gharama kiasi gani?
Maji ya lita 18 yanapatikana kwa Dar es Salaam area yanapatikana kwa shilingi 6,000. Ya lita 13 yanapatikana kwa shilingi 3,300.
Pengine haya makubwa kuanzia lita 13, 18 huku mikoani yanafika.
Huku mikono yanafika. Na hili ni ningependa kuwashirikisha jamii kwamba maji Dodoma yapo, na sio Dodoma tu, na mikoa mingine.
Kwa sasa hivi tumejitanua, tupo mikoa mbalimbali. Kwa mfano hapa Dodoma hapa tunao depot kubwa. Depot kubwa ipo pale kwenye jengo la Suma House. Yanapatikana maji ya ujazo tofauti tofauti na kwa bei iliyokuwa rafiki.
Pengine sasa mtu anatamani kuwa wakala wa maji yenu, taratibu au mlolongo upi ambao anatakiwa ufanye ili aweze kuwa wakala?
Taratibu kwanza inatakiwa awe na leseni ya biashara. Ukishakuwa na leseni lazima uwe na TIN number. Ukishakuwa na TIN number tunaangalia sasa uwezo wako, capacity yako ni ipi. Kwa hiyo hao mawakala tumewagawanyisha katika makundi matatu. Kuna wakala mkubwa ambaye yeye akitaka kuingia mkataba na sisi lazima awe na uwezo wa kudeposit kwenye akaunti kuanzia milioni 10. Alafu kuna yule wakala wakati kuanzia milioni 6, milioni 5. Alafu wakala hawa wa kawaida hawa ambao ni wadogo wadogo, huyu akiwa na milioni 2, milioni 1 tunampelekea maji popote pale alipo.
Yaani hapo ana uwezo wa kusafirisha kutokea Dar es Salaam mpaka huku kwa milioni 1.
Dar es Salaam Kwa milioni 1 hiyo popote pale anapotaka, ina maana tunampatia maji ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo naona usafiri upo wa aina mbalimbali kuyafikisha maji hapa. Kuna njia ya treni ambayo ni very, very cheap. Ukitokea kule Dar es Salaam hadi nani hapa Dodoma, katoni moja ni shilingi 300. Katoni moja ni shilingi 300. Lakini
Ambayo huku mara kwanza uliniambia 500 kwenye magari.
kwenye magari ni shilingi 500, lakini kwa usafiri wa treni ni shilingi 300 ambao ni very, very cheap, very cheap.
Sasa mtu labda anataka kwa ndege ili mfikie haraka oda yake, utaratibu huo kwenye ndege pia mnasafirisha?
Kwenye ndege utaratibu upo, lakini process zake zinachukua muda. Kwa hiyo kwa njia ya uharaka zaidi ili kuweza kupata maji ni kwa njia ya treni na kwa njia ya gari.
Kitu gani kikubwa ambacho pengine mmewaandalia Watanzania kutoka kwenye kampuni yenu ili waendelee kujivunia kutumia maji yenu?
Ni ubora. Ubora na huduma ile delivery, tupo kwa uharaka zaidi. Yaani tunamjali mteja, tunampelekea maji popote alipo, na anapotoa oda anapata mzigo kwa wakati na kwa bei iliyokuwa rafiki.
Sawa, pengine kitu gani ambacho unatamani kuambia sasa Watanzania ambao wanatutizama sasa hivi?
Watanzania, napenda kuwaeleza kwamba sisi kama kampuni ya SUMAJKT Bottling Company tunajiingiza katika shughuli kama hizi za marathon. Ona, mimi kama manager mauzo na masoko kiwanda cha SUMAJKT Bottling Company nimeshiriki pia, licha ya kuja kutoa huduma na kuna nini, nimeshiriki kukimbia kilomita 21.
Vile umekimbia 21.
Ni 21 nimekimbia.
Umeziweza?
Blaza, si unaona medo hii? Sio mchezo, si unaona medo hii?
Unaweza kuwa umepita pale ukamwambia bwana, hebu nisaidie medali, mtu tu.
Hapana, hapana, hapana.
Kilomita 21 ndefu.
Wezi blaza, wezi blaza.
Nilikuwepo pale kwenye wakati wanaondoka.
Wezi blaza. Si kitoto.
Mwili sasa unaruhusu lakini
Blaza, huu mwili wa mazoezi. Alafu usiangalie mwili. Huu mwili wengine ni nani? Ni wa kulisi tu. Lakini asilia.
Asilia
Lakini ninacho jaribu kwa asa wananchi, wadau watumie maji ya Uhuru Peak. Ni maji pendwa. Ona nani kama hii ya NBC wanatumia maji yetu.
ambayo imebeba watu 10,000 na kitu.
Imebeba watu zaidi ya 10,000 inatumia maji ya Uhuru Peak. Na sio hapa tu, taasisi zote za serikali, maofisi yote ya serikali, hadi bungeni wanatumia maji ya Uhuru Peak. Kwa hiyo na anawakaribisha wadau wote waweze kutumia maji ya Uhuru Peak. Na sasa hivi hapa nimetoka kuonana mwezi wa 8 kuna marathon nyingine ya CRDB tutakuwepo pia. Na mwezi wa 12 kutakuwa na marathon nyingine tutakuwepo pia. Kwa hiyo tunashiriki vitu kama hivi. Kwa hiyo na waasa watu wote watumie maji ya Uhuru Peak, ni maji pendwa na Dodoma yameshaingia.
Cha mwisho sasa nitamani kufahamu siri yenu hii ya kujitofautisha na watu wengine ni ipi?
Cha kwanza ni ubora wa maji. Kingine packaging. Unaona jinsi hii chupa ilivyo inavutia. Yaani nakwambia unywe maji ya Uhuru Peak. Inavutia. Hata pia ukiangalia zile package zetu zingine za milizi 600, 1.6 za Premier, 350 na 600, chupa zote zinavutia. Kwa hiyo issue ya kwanza ni packaging. Ya pili ubora wa maji, ya tatu bei rafiki. Ni bei rafiki kabisa. Ona haya maji yapo 12. Katoni moja unayapata kwa shilingi 2900. Ni bei rafiki kabisa.
Sawa, sasa pengine wanatamani watu kufahamu jinsi watakavyowapata ili wapate hii huduma ya maji. Pengine kuna namba za simu au kuna mitandao ya kijamii ambayo mnatumia.
Mitandao ya kijamii ipo, namba za simu ipo. Kwanza namba yangu ni 0687 280 707. Narudia 0687 280 707. Email www.sumajktbottlingcompany.co.tz. Narudia email www.sumajktbottlingcompany.co.tz. Ukiingia huko unatupata moja kwa moja. Lakini njia iliyokuwa rafiki ambayo utaweza kufanya kazi kwa urahisi zaidi, unaweza ukapata maji kwa urahisi zaidi. Ukienda pale kwa Dodoma hii, ukienda pale jengo la Suma House unapata maji kwa urahisi na wasambazaji wetu wapo.